Kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kuisupport Simba au kuiangalia Simba Sport Club, ni kama consistency ya Simba kushinda mechi mbili mfululizo, goli tatu mechi ya kwanza, goli nne mechi ya pili. Kwako wewe unaiona Simba inatengeneza timu au Simba ambayo inaenda kugombania ubingwa?
Kaka, bado sijaona upinzani kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza Simba aliocheza dhidi ya Tabora United ni timu ambazo zilikuwa zinajitafuta. Timu zote zilifungiwa kusajili. Tukiangalia kama hii Fountain Gate, tukihesabu mchezaji mmoja mmoja, mimi sijamuona mchezaji ambao wa kigeni alikuwa anacheza. Labda mnaweza nyinyi mkanisaidia kama mliangalia. Naweza kama nimeangalia jicho la tatu sijaona vizuri. Naona wote waliocheza ni wazawa. Sasa wazawa na tujua wachezaji wetu wazawa huwa ni wachezaji wazuri, lakini kwenye inapokuja kwenye ubora au kwenye kuamua maamuzi huwa unakuwaga ni vigumu sana. Lazima tupate wachezaji ambao ni wa kigeni ambao wanaweza katupa intensity ya kuendea mchezo unavyokuwa unaenda kucheza na unavyokadiria mchezo unavyoendelea. Lakini nimeona kuangalia kabisa toka kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho, sijaona timu yani ikifunguka, timu ilikuwa ina defense mwanzo mwisho. Kona ni moja. Labda mnisaidie, naweza nikawa nisiangalia vizuri. Sasa timu inacheza na timu pinzani inapata kona moja. Shooting target sidhani kama zimefika hata 4 au 3. Kama mbili hivi ambazo unaweza za hatari. Sasa hebu niambie, mpaka golikipa wa Simba nitaka kumnunulia gazeti la Mwananchi au nasoma, kwa sababu sijaona kama ilikuwa kazi ya golikipa kwamba kuona golikipa kama choma mchomo. Kwa hiyo tukiingia kwenye ubora kwamba Simba labda amekuja kwenye ubora, mimi nitakataa kwa sababu bado kiwango mimi sijakiona. Labda tumpe muda aanze tena kucheza mechi ya pili au ya tatu au ya nne. Lakini kwa mechi alizocheza toka ya kwanza na ya pili, yani kama kulwa na Doto ndio vitu alivyokutana naye. Siona timu ambayo ilikuwa na mpira mkubwa. Sasa sijui wewe ulionaje kama mwandishi?
Style of play ya Simba kwa sasa hivi unavyoiona kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, na the way ulivyoangalia mechi za mwanzoni zile za pre-season alivyocheza na Yanga, akacheza na APR, kwa kweli labda kuna mabadiliko gani ukiyaona kama mpinzani?
Nzuri. Of course tukizungumzia mpira Simba kutokea msimu unaisha, Simba shida yake ilikuwa ni nyuma na kiungo. Lakini kidogo kwa sasa hivi naona kuanzia nyuma kocha Simba ameitengeneza timu, inaonekana hata kulinda, hata ukihesabu kwa magoli toka pre-season nadhani ameruhusu goli mbili takriban au goli tatu. Sasa unaweza ukaona kwa kiwango gani wameweza kutengeneza ukuta wa nyuma na kuangalia kiungo. Simba shida ambayo sasa hivi mpaka ipo ni Simba mbele tu, kwamba